Hapa tumeenda kwa Mr. Amara James. How are you? Okay. So how is ni baba yako bwana? Oh. So how is your father? He's doing great. Okay, thank you so much. So I was just passing by to see the implementations of what we agreed yesterday. And the last thing I'm just insisting here is on the fact of staying at home and staying in the office. We are encouraging, and I am insisting, that whenever you are at home, make sure a business partner, a local partner is in the office. And that is a thorough instructions, a very open instruction. We do not encourage a kind of entertaining people at home, but only if they are relatives or friends, all right? So it's better if the office is open, then business will be encouraged from the office. For example, you've gone to the mosque or you are doing other businesses outside, and then your local partner is in the office. He or she will welcome your customers and you will be awaited while these people are in the office. We don't encourage people at home. We don't encourage people to be waited at home. Or welcoming them at home and then grab them and move them to the office. No, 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 no. Encourage them to start coming into the office. You can do business in the office, and then probably lately you can just chat at home. So that's a very strict instructions to follow, and you must adhere on that one. Yeah. And say hi to your dad. We wish him well. Asante. Sisitiza tofauti na ile ambayo tulizungumza jana, lakini nataka kuongeza kwamba msipende watu kuwatembelea nyumbani unless ni marafiki au ndugu, si ndio?
Sawa. Sawa sawa.
Tunataka kwamba mnapoendelea hivi kufungua ofisi, kama umeenda labda msikitini ama umeenda nyumbani kwa kazi fulani ama mapumziko kidogo, local partner kae ofisini, ndicho tunachotaka.
Sawa sawa. Sawa.
Ndio maana kwenye sheria yetu mnapaswa kuwa na local partner, na hiyo ndiyo kazi yake.
Sawa.
Kwa hiyo kama pana kupokea wageni, awapokelee ofisini, sio ile ya kupokeleana majumbani, sababu ukipokea majumbani, sisi tutaanza kuhisi kwamba mnafanya biashara majumbani.
Haya, sawa. Sawa. Sawa.
Na jana niliwaonya kwamba tunaendelea kufuatilia kujua nani anajaribu kufanyia biashara nyumbani, lakini niliwaambia kwamba labda ni wachache miongoni mwenu, wengi tunajua mnafanya kazi vizuri.
Haya, sawa.
Kwa hiyo tunataka ofisi ziwe wazi kama hivi leo mlivyofanya, na twende mbele tuanze kazi.
Haya, sawa. Sawa.
Haya, shukrani sana.
Haya, asante.
Haya, asante sana.
Asante. Asante, asante.
Haya.
Asante. Asante. Babani, babani. Asante sana.
Ameoa kabisa na ana watoto.
Asante, na muda.
Ah. Wewe kikosi cha mbona kinatisha kikosi changu?
Maana watuangalie na hili alikuwepo je?
No, kwa sababu kama nilivyowaambia jana, wewe jana ulikuwa unaomba kwamba mpunguzie. Mimi jana nimekwambia kwamba hapa mimi na mpango wa kuongeza kodi, sio kupunguza.
Sasa ndio mpango huu, tuangalie vyumba hivi vitatu.
Na tena niliwaalert kwamba mpaka nyinyi nitawapangisha.